Katika miaka hii 19 pamoja na watangazaji ambao unajivunia, huenda hata kama si moja kwa moja, lakini huenda kwa mchango wako pia wao leo wamekuwa wakubwa. Unaweza ukatukumbusha labda ni wakina nani na ilikuwaje kwenye kukutana kwenye safari yao?
Kwanza niseme kakaangu Ruge alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamepokea vipaji vingi sana pale Clouds, pengine kushinda sisi wengi, lakini nashukuru na mimi nilipata nafasi yangu ya kuwekwa kwenye utawala, kwenye management, na nilipopata nafasi ya kuwa kwenye management nikapata nafasi yangu ya kuweza kupokea vipaji vingine, na nafikiri kwa namna fulani niliweza kushiriki, vipaji vikapatikana, ikiwa ni pamoja na Bidazen, marehemu Vivian, lakini pia nilishiriki kwenye kuunda shindano la Bamba Star pamoja na wenzangu wakati ule kina ML Chris, Ruge mwenyewe na baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye management. Na kwa kupitia shindano lile tuwapokea watu kama kina Agape Msumari, Adamu Mchomvu, Hafidh Suti ambaye alikwenda Zanzibar baadaye. Kwa mbali kidogo nafikiri pia Husna, lakini Gea pia naye alikuwepo kwenye ile shindano. Kwa hiyo alipata nafasi kupitia hilo. Lakini pia vile vile nafikiri tulipata nafasi ya kupokea watu kama kina Antonio Nugas, ambapo nilipoondoka kwenye kipindi nikampa yeye. Ni wengi, siwezi kukumbuka wote, lakini na mimi nilipata nafasi yangu nikawapokea wenzangu, sasa hivi wanakwenda wanafanya vizuri, na naamini sana katika hilo. Ukipata nafasi na wewe toa nafasi kwa wengine. Yes.
Sawa, tutegemee utakuja kutoa siku moja nafasi ya kuja au ukapata ukabarikiwa kufungua redio yako, kwa sababu umefanya kazi, una experience ya kutosha, unajua mtangazaji gani atafaa. Tutegemee Gardner atakuja kumiliki kituo cha redio au TV hata kama ni cha online.
Ningependa kwa kweli iwe hivyo. Ningependa kwa kweli iwe hivyo, na unapofanya kazi fulani unayoipenda, baadaye unapenda kazi ile pia uweze kupata milki. Hata kama sio kwa mimi mwenyewe kufungua kama mimi mwenyewe, pengine hata kwa kushirikiana na Clouds naona nitakuwa na nguvu zaidi, au kwa kushirikiana na kampuni nyingine yote. Lakini yani ningependa kusema kweli siku moja na mimi niweze kuwa, hata kama ni redio ya Kinondoni peke yake, au inasikika Kinondoni peke yake, au inasikika sehemu ndogo tu peke yake, one day ningependa. Lakini hiyo haiwezi kunizuia ni siweze kuendelea kufanya kazi na Clouds. Ni bahati mbaya saa nyingine kwamba unakuwa mkubwa na unapata maendeleo, alafu wale ambao ulianza nao mnagombana. Sioni kama ni kitu kizuri sana. Na ningependa niweze kufanya hivyo, lakini bado niweze pia kufanya kazi na Clouds.
Okay. Kwa ndoto hiyo tuitegemee mwaka gani, labda Gardner FM au Gardner TV inaweza ikaja?
Mwenyezi Mungu akipenda.
Okay.
Mwenyezi Mungu akipenda.
Asante sana bro.
Inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa mwaka kesho, au pia inaweza kuwa miaka 5 baadaye, Mwenyezi Mungu akipenda.
Tofauti na Clouds kuna media nyinginezo, huenda labda kuna wengine uliwahi kuwashika mkono wakiwa ni watangazaji wakubwa tu ukawavuta kwa namna nyingine.
Na ndio jambo hilo la muhimu sana. Unapokuwa una nafasi ya kupokea wengine, kupokea vipaji vingine, sio lazima umpokee mtu na umweke pale pale wewe unapofanya kazi. Mimi nilikuwa na nafasi yangu Clouds, nikawapokea watu. Wengine walikuja Clouds, wengine nafasi Clouds haikuwepo, lakini sikuacha kuwapokea na kwa namna yake nikawaelekeza kwenye stations nyingine na wakaelewa, na nikawapa reference ya watu kwenye hizo station na wakawapokea. Nafikiri mojawapo ni kama mdogo wetu marehemu Bikira wa Kisukuma. Lakini zaidi pia Musa Hussein alikuwa ni mtangazaji mkubwa mzuri, atangaza vizuri, lakini alikuwa Arusha na akawa na shauku ya kwamba angeona kama angekuwa nafasi nzuri ya kusikika Dar es Salaam. Hatukuwa na nafasi. Kwa hiyo nikamshauri aende East Africa Radio, na pale East Africa Radio niliyemwelekeza kwenda kwake, bahati nzuri alikuwa na nafasi, akamfanyia interview, akampenda, akapata nafasi kama hiyo. Na wengine wengi kama mdogo wangu pia anaitwa Ima Kapanga, yeye yuko EFM. Lakini ikumbukwe tu jambo moja, sio mimi mwenye huo uwezo, ni wao wenyewe ndio na hivyo vipaji. Mimi niliwaona tu, mimi nilipata nafasi tu ya kuwaona, nikasema da, hawa uwezo wanao jamani, lazima tuwape nafasi. Kwa hiyo it's not me, ni wao, uwezo wao ndio umewafikisha hapo walipo. Mimi nilikuwa tu na nafasi kama njia na nikasema wapite.
Okay. Naambia nini msikilizaji wa Jahazi Temi hapa?
Karibisheni sana, mimi ni Captain Gardner Jabash na ndugu yangu Ephraim Kibonde pamoja na George Bantu. Tunaketi saa 1, saa 10 mpaka saa 1 ya usiku. Tunawakaribisha sana katika Jahazi. Pwa pwa.
Shukrani.